Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amemuwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika mazishi ya kaka wa makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, Askofu mstaafu wa Kanisa la Anglikana Dr. Gerald Mpango, yaliyofanyika Kasulu mkoani Kigoma. Akizungumza na waombolezaji, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaasa kuyaenzi na kuyaendeleza mema yote aliyoyafanya marehemu Askofu Mpango wakati wa uhai wake ili aweze kuleta manufaa katika jamii. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumetenda mema, ni kauli ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Amesema kuwa serikali inatambua mchango mkubwa wa viongozi wa dini katika kuimarisha amani, umoja na mshikamano hapa nchini.
Mheshimiwa Rais pamoja na kutuma salamu kupitia makamu wa rais alitamani sana leo angekuwa nasi kumsindikiza Baba Askofu mstaafu ambaye pia ametangulia mbele za haki, Baba Gerald Mpango. Kutokana na majukumu ambayo anayo, kwa uwepo wangu kwa kunituma kwake, mtambue kwamba naye pia tuko naye. Pamoja na salamu ambazo amezituma kwa mheshimiwa kupitia Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, lakini Mheshimiwa Rais ametoa salamu za pole kwa mke wa marehemu, watoto, ndugu na jamaa wa marehemu. Amewasihi sana katika kipindi hiki kigumu cha kuondokewa na mpendwa wetu, baba yetu, muendelee kuwa wavumilivu, watulivu katika familia, na Mwenyezi Mungu atawaongezea utulivu. Ndugu waumini, ndugu waombolezaji wenzangu, tukio hili sio rahisi kulipokea katika hali ya kawaida. Tumeondokewa na mpenzi wetu, baba yetu, kiongozi wetu aliyefanya kazi kubwa ndani ya nchi hii ya kuongoza waumini wa dhehebu letu la Anglikana Tanzania. Sifa zake zimeelezwa hapa na waliotangulia kupitia wasifu, lakini wale ambao wamefanya kazi naye pamoja. Mambo mema mengi ameyafanya. Hata wanakwaya walipokuja hapa wameeleza ametuachia pengo kubwa sana, kuanzia ngazi ya familia, kanisa, lakini ndugu na jamaa, majirani wote ambao tumefanya nao kazi. Lakini sio hilo tu, hata taifa, sababu huyu ni kiongozi wa dini na viongozi wa dini kwenye taifa hili wana mchango mkubwa sana. Kwa kitendo cha Mwenyezi Mungu kumpenda na kutangulia kwake mbele za haki, nasi serikali tumepata pengo kubwa sana. Haya mema ambayo yametamkwa hapa kwamba amefanya kazi kubwa kwenye nchi hii, sisi waombolezaji na wewe wote walioguswa na msiba huu tunayo majukumu mawili. Moja ni kumuombea kwa Mwenyezi Mungu ili aiweke roho yake mahala pema. Mbili, yale yote mema aliyofanya katika nchi hii kwa ngazi yoyote ile, tuna jukumu la kuyaenzi, kuyaendeleza ili yaendelee kuleta manufaa kwa jamii yetu. Tukifanya hilo, huu wingi ambao leo tunao hapa na wale wanaotufuatilia kupitia mitandao ya kijamii na vyombo vya habari, tutakuwa tumetenda mema kwake, na hasa katika kipindi hiki cha kumsindikiza kwenye maisha yake mengine mapya.